ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika, msujudieni Adam, basi wakasujudu isipokuwa Iblisi, hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha? Akasema, mimi ni bora kuliko yeye. Umeniumba kwa moto naye umemuumba kwa udongo.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Akasema, basi teremka kutoka humo. Haikufalii kufanya kiburi humo. Basi toka, hakika wewe umiongoni mwa walioduni.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Akasema, nipe muhula mpaka siku watakapofufuliwa.
قال إنك من المنظرين.
Akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muhula.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotofu, basi nitawavizia katika njia yako iliyonyoka.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao, na kuliani kwao na kushotoni kwao, wala utawakuta wengi wao wenye shukrani.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Akasema, toka humo, nawe umekwisha fedheheka, umekwisha fukuzwa. Hapana shaka atakayekufuata miongoni mwao, basi nitaijaza Jahannam kwa nyinyi nyote.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na wewe Adam, kaa wewe na mkeo katika bustani hii, na kuleni humo mpendapo. Wala msiukaribie mti huu mkawa katika wale waliodhulumu.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Basi shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichulia tupu zao walizofichiwa. Na akasema, Mola mlezi wenu hakukukatazeni mti huu ila msije mkawa malaika au msije mkawa katika wanaoishi milele.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Naye akawaapia, kwa yakini mimi ni miongoni mwa wanaokunasihini.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Basi akawateka kwa hadaa. Walipouonja ule mti, tupu zao zilifichuka na wakaingia kujibandika majani ya bustanini. Mola wao mlezi akawaita, "Je, sikukatazeni mti huo na kukwambieni ya kwamba shetani ni adui yenu wa dhahir?"
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wakasema, Mola wetu mlezi, tumejidhulumu nafsi zetu, na kama hutusamehe na kuturehemu, hakika tutakuwa katika wenye kuhasirika.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Akasema, teremkeni, mtakuwa nyinyi kwa nyinyi maadui, na kwenye ardhi itakuwa ndiyo makao yenu na starehe yenu mpaka ufike muda.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Akasema, humo mtaishi na humo mtakufa na kutoka humo mtatolewa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na katika habari za wale wa mwanzo pana mazingatio na mawaidha yanayodhihirisha kuwa shetani anajaribu wakondoleeni neema kwa kusahau kwenu amri za Mwenyezi Mungu. Sisi tumemuumba baba yenu Adam na tukampa sura, kisha tukawaambia malaika mtukuzeni, wakamtukuza kwa kutii amri ya Mola wao mlezi, ila Iblisi hakutii. Mwenyezi Mungu kwa kuudhika naye kwa uasi wake alimwambia, nini kilichokuzuia usimtukuze Adam? Na hali mimi nimekuamrisha ufanye hivyo. Iblisi akajibu kwa inda na kiburi, mimi bora kuliko Adam. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo, na moto ni mtukufu zaidi kuliko udongo. Mwenyezi Mungu alimlipa kwa inda yake na kiburi chake kwa kumfukuza katika makao ya utukufu wake. Na akamwambia, teremka kutoka hapo baada ya kuwa katika pahala pa juu. Haikufali ukapandwa kichwa na ukaasi humo, toka huko, nawe umehukumiwa hizaya na udhalili. Iblisi akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe muhula unibakishe mpaka siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu akamjibu, wewe utakuwa katika waliobakishwa wa mwisho. Kwa kumchukia Adam na kumhusudu alisema, kwa sababu ya kunihukumia kupotoka na kupotea, na kuwa pia nitawapoteza wana wa Adamu wasifuate njia yako iliyonyoka kwa kutumia kila hila zinazomkinika. Na ninaapa nitawatokelea mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao na kila upande ninaoweza, nikitafuta kila kipengee cha kughafilika kwao au dhaifu wao, nipate kuwapotosha hata wasiwe wengi wao wanaokuamini wewe kwa kutoshukuru neema yako. Mwenyezi Mungu akazidi kuudhika akamwambia, toka kwenye makao ya ukarimu wangu, wewe uliohizika kwa kiburi chako na waasi wako, na hatima yako ni kuhiliki tu. Na ninaapa nitaijaza jahanamu kwa wewe na hao wana wa Adamu watakaokufuata nyote pamoja. Na ewe Adam, kaa wewe na mkeo katika makao ya ukarimu wangu, nayo ndiyo hiyo bustani. Mneemeke humo, mkila kila chakula mpendacho, isipokuwa mti huu, msiukaribie, msije mkawa wenye kujidhulumu nafsi zenu kwa adhabu itayokupateni kwa kuvunja amri. Shetani akawazaini waivunje amri ya Mwenyezi Mungu, ziwavuke nguo zilizowastiri, zikashifike tupu zao. Akawaambia, Mola wenu mlezi hakukatazini mti huu ila ni kwa kuwa hataki muwe malaika, au msije mkawa mnaishi milele, na neema yenu haikatiki daima katika makao haya. Naye Akawapia kuwa ati yeye ni katika wanaowapa nasaha njema na akakariri kiapo chake. Basi akawachochea kwa udanganyifu mpaka wakenda kula ule mti. Walipouonja tupu zao zikafichuka. Wakaingia wanakusanya majani ya miti kujistiri tupu zao. Mola wao mlezi akawakaripia na akatanabahisha makosa yao kwa kuwaambia, mimi sikukatazeni mti ule na nikakwambieni kuwa shetani ni adui yenu wa dhahiri, hakutakieni kheri. Adamu na mkewe wakasema nao wamejuta, wananyenyekea. Ewe Mola wetu mlezi, tumejidhulumu nafsi zetu kwa kuvunja amri yako, kulikopelekea kuondoka kwa neema. Na ikiwa hutusamehe uhalifu wetu, ukaturehemu kwa fadhila yako, hapana shaka tutakuwa katika wenye kuhasiri. Mwenyezi Mungu akawaambia wao na pia na shetani, teremkeni nyote nyinyi, mtakuwa maadui nyinyi kwa nyinyi, makao yenu na starehe yenu kwa muda mpaka ifike ajali yenu, yatakuwa katika ardhi. Katika ardhi mnazaliwa, na mnaishi, na humo mnakufa na kuzikwa. Na kutoka huko mtatolewa wakati wa kufufuliwa.